السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika shukrani zote ni za Mola wetu Muumba Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala, na swala na amani ni za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na sisi twaregesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu na kila mara twamswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika darasa iliyopita tulipokuwa tukijaribu kumzungumza mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na tukio zima la vita vya Badri. Katika kuzungumza darsa ile tulianzia mwanzo kabla ya kupatikaniwa vita vya Badri, mwanzo kulikuwaje? Tukazungumza yaliyomfanya mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka kutoka na masahaba. Tukazungumza yaliyomfanya mtume sallallahu alayhi wasallama mpaka kufikia katika uamuzi wa kwamba sasa sisi ni kupambana. Darsa yetu ilikwenda tukakoma kwamba wale makafiri kutoka kwao kwenda katika kupambana na mtume kulikuwa kutoka kwa kujionyesha, kulikuwa kutoka kwa gogi na kibri, kulikuwa kutoka kwa lengo la kuzuia utajo wa Mwenyezi Mungu usiendelee katika ardhi hii. Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ametuambia katika Suratul Anfal aya ya 47, Mwenyezi Mungu asema wala takunu kalladhina kharaju min diyarihim batara wa riaa an-nas wa yasudduna an sabilillah wallahu bima ya'maluna muhit. Musiwe, Mwenyezi Mungu anatuambia, musiwe kama wale waliotoka kwenye majumba yao, wakikusudia wale Makuraishi walitoka kwa gogi. Gogi ni kibri, jambo la kwanza hili. Walitoka kwa kuwaonesha watu, jambo la pili hili.
Walitoka kwa lengo la kuzuia utajo wa Mwenyezi Mungu ardhini usiendelee. Mwenyezi Mungu asema wallahu bima ya'maluna muhit, na Mwenyezi Mungu waliokuwa wakiyafanya yayajua yote, yameyazunguka namna hii. Sasa hawa walitoka kwa kuonesha watu na wakawa wanazungumza maneno ya kumwapiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa maneno waliokuwa wakiyasema ni yale yaliyopokewa na al-Imamu Ahmad kumpokea Abdullah ibn Thalaba kwamba Abu Jahli wakati watu walipokutana, yani Mtumi na wao majeshi mawili yalipokutana, Abu Jahli alikuwa akisema Allahumma aqta'una lirrahimi wa atana bima la yu'rafu fa ahnih. Ewe Mola, huyu Mtume Muhammad amekuja kwetu kukata uzao, yani kugombanisha wanafamilia. Amekuja akatuletea mambo yasiyojulikana na mtu, yaani amekuja na dini ya Uislamu. Basi fa ahnihi ay ahlikuhu, ewe Mola muangamize. Yani Abu Jahli ameombea Mtume maangamivu, kuangamizwa na Mwenyezi Mungu, na haya yote yanatokana na kujiona kwao na wingi wao waliokuja nao. Na ndiyo maana Abu Jahli akawa katika watu wa mbele mbele kuuliwa, kwa sababu alisubutu kumwapiza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sasa tulizungumza tukakoma hapa katika kuelezea namna wao waliotoka kwenda kupambana na Mtume. Leo tunataka tuingie katika hatua ya pili. Baada ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ashafika katika uwanja wa vita na ameshachukua ushauri wa Al-Hubab ibn al-Mundhiri kwenda katika kisima cha kwanza kule mbele, kisha wakitawale kisima hicho, alafu wavunje na wabomoe bomoe visima vilivyoko nyuma yake. Mtume akenda mpaka kule akatulia, akakita kambi. Wanazuoni wa sira wanatuambia, wanasema baada ya Mtume kukita kambi katika kisima cha kwanza kule katika uwanja wa Badri, yalitokea haya. Alikuja sahaba mmoja kwa Mtume akiitwa Sa'd ibn Mu'adh. Sa'd ibn Mu'adh akamwambia Mtume maneno haya, akamwambia ya Rasulullah, ya Nabii Allah, ala nabni laka arisha, kwa nini huturuhusu tukakujengea kibanda? Kwa hiyo alikuja sahaba kutaka kumwomba Mtume ruhusa ili wamjengee Mtume kibanda. Ya Nabii Allahi, ala nabni laka arishan takunu fihi thumma nalqa aduwana, wewe ukae ndani ya hicho kibanda utuangalie sisi ndio tupambane na adui. Huyu Saad ibn Muadh amwambia Mtume, fa in a'azzana Allahu wa adhharana ala aduwina kana dhalika ma ahbabna, Mwenyezi Mungu akitupa ushindi tukawashinda maadui zetu, hicho ndo tunachokipenda na ndo tunachotaka sisi, tuwashinde wale. Amwambia Mtume, wa in kanat al-ukhra, lakini likitokea la pili, likitokea lile lingine, yani tukashindwa sisi, jalasta ala rakaibika falahiqta biman waraana, utapanda mnyama urudi Madina ya Rasulullah, kwa sababu Madina bado kuna Waislamu ambao wanakungojea. Madina bado kuna Waislamu ambao wanasubiri kuongozwa na wewe. Anamwambia Mtume, ya Nabii Allah, ma nahnu biashadda laka hubban minhum, sisi kwamba tumejaliwa na Mungu kuja hapa vitani haimaanishi sisi twakupenda zaidi. Wale waliobakia nyuma wallahi wakupenda zaidi ya Rasulullah kuliko sisi. Walau dhannu annaka talqa harban Ma takhallafu anka, na lau wale waliobakia Madina wangejua kuwa tukija kutatokea vita, wallahi wasingelibakia wao, pia wangelikuwa hapa saa hii. Kwa hiyo twakuomba Rasulullah, tukubalie masahaba zako, tukujengee kibanda, ukae kwenye hicho kibanda, utuangalie sisi tukipambana. Tukishinda alhamdulillah fabiha wa ni'ma, tukishindwa wewe upande mnyama ukimbie Madina, utapata watu Madina wanakungojea. Anamwambia Mtumi, yamnauka Allahu bihim, watu utakaowapata Madina watakuzuia, watakulinda wale watu, yani bado utaendelea kufanya dawa. Yunasihunaka, wataendelea kunasihiana na wewe, wayujahiduna maak, na kukitokea vita vingine watasimama kupigana na maadui zetu pamoja na wewe. Haya maneno kwa hakika ni maneno ya kutia moyo na ni maneno ya kufurahisha. Na hii hapa kuna nukta kama tatu ama nne tutatakiwa tuzifahamu. Nukta kwanza, tutatakiwa tujue kwamba unapokuwa kiongozi, hasa ukawa kiongozi wa jeshi, ni dharura wakati munapokwenda katika mapambano, wewe kama kiongozi uwe utapata kusimama mahali ambapo pako juu, uwe waliona tukio zima linavyoendelea, kama Mtumi alivyoshauriwa ajengewe kibanda. Ni dharura hiyo sehemu ambayo utajengewa iwe ni sehemu ambayo ina ulinzi wa kutosha. Ni dharura wale unaosuhubiana nao waelewe thamani na umuhimu wa maisha yako. Usiwe wenda na watu kwenye mapambano na wanaona kufa kwako na kuwa hai kwako zote ni sawa tu. Wewe ni kiongozi wetu, lakini ukifa potelea mbali. Hapo bado wewe hujapata watu wazuri wa kuwaongoza. Na lazima kama kiongozi, nukta mwisho ya nne, uwe una hakiba ya watu uliowabakisha, sio umewachukua watu wote kwenda nao katika vita. Lazima ukiwapeleka watu kwenye mapambano ubakishe wengine, kukitokea dharura bado una watu ambao watakulinda, sio waanza kubuni serikali mpya. Huyu sahaba alipomtaka ushauri Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Mtume kwa hakika huu ushauri aliupenda na akamwombea dua Saad ibn Muadh kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dua za Mwenyezi Mungu amjaalie kheri Saad ibn Muadh. Mtume kibanda kikajengwa, ikawa katika kile kibanda yuko yeye Mtume, yuko Sayyiduna Abi Bakr, yuko na kuna na kundi la masahaba walioketi kumlinda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baada ya kibanda kujengwa na Mtume ashaweza kuingia ndani ya kibanda chake, na kibanda kiko mahali juu, yuauona uwanja wa vita. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha neema kubwa sana kwa Waislamu. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Suratul Anfal aya ya 11, Mwenyezi Mungu anasema idh yughashikumun nuasu amanatan minhu, kumbukeni mulipopatwa na usingizi. Maswahaba katika ile tabu ya safari kutoka Madina wanaelekea katika kuuzuia ule msafara wa Makureishi, halafu stori ikageuka ghafla ikawa ni stori ya vita. Mwenyezi Mungu aliwaletea maswahaba jambo kubwa ambalo ni usingizi. Maswahaba walipatwa na usingizi wakalala, katika maajabu ya Mwenyezi Mungu. Yaani wewe uko katika ardhi ya kupambana, wajua hata usingizi hupati, hasa unapomwona adui yule pale, na wakati wowote tunaweza kuvamiana, vita vikaanza. Mwenyezi Mungu aliwajalia usingizi, na hii ilikuwa ni siri kubwa ambayo Mwenyezi Mungu yuijalia kwa masahaba wa Mtume. Safari nyingine walikwenda katika vita, na mmoja wa masahaba katika kulala wakalala haswa, na akaota kwa juu yake. Yani angalia huo usingizi ulivyokuwa usingizi wa amani, umelala tena kwenye vita na amepatwa na majeraha kweli kweli, akapata na usingizi.
Na akaota ndani ya usingizi ule mpaka alipoamka usubuhi na janaba, ikawa yauliza masahaba wenzake, mimi nina janaba nifanyeje? Wakawa wanamwambia lazima uoge, lazima uoge, lazima. Lakini majeraha nilionayo nikioga mimi naweza dhurika. Wakamkazania, lazima uoge. Akaoga akafa. Ndo aliporudi kwa Mtume, Mtume akawa mkali. Mtume ikawa yasema qataluhu qatalahumullah innama shifaul ayyi sual. Wao kama hawajui walikuwa waulize. Mtu akiwa na majeraha akapatwa na janaba, janaba lake ataliondoa vipi? Wamekwenda kumlazimisha mwenzao kuoga, akaoga akafa. Mtume akawa mkali kweli kweli, ikawa yasema kama hujui dawa yako ni uulize, usijichukulie mambo ambayo huyajui ukamtia mwenzako katika maangamivu. Hii kuonesha kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa hofu hawana, ule uoga hakuna. Sisi tukisikia tu kwamba kuna hivi sasa siku za mvua kwalia kile kiguruguru kile, si ndio? Chapija kweli kweli, huwa baadhi yetu twatetemeka kwa kiguruguru, twaonekana kwamba kitatupija ndani ya majumba yetu, na hakitotupija, lakini hofu tu ambazo tuko nazo, kitu kidogo tushaingiwa na uoga. Mtaa ukiharibika kidogo, swala misikitini hatuonekani tena. Stima zikipotea kidogo, tayari ishakuwa balaa kwenda msikitini salatul isha. Hofu wakati tuko kwenye amani. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hofu iliwaondokea katika ile sehemu ambayo hakuna amani. Wao ndio hawana hofu, mahali amani hakuna, wao hofu imeondoka kwao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'an, idh yughashikum an-nu'asu amanatan minhu, mulipopatwa na usingizi wa amani kutoka kwa Mungu. Jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo Mungu aliwapendelea nalo Waislamu, wayunazzilu alaikum minas samai maa, na Mwenyezi Mungu aliteremsha mvua, liyutahhirakum bihi, apate kuwatahirisha. Wanazuoni wanasema baadhi ya masahaba walipokuwa wakitoka Makka kuja huku katika uwanja wa Badri. Uwanja wa Badri ni uwanja ambao umejaa changarawe. Wanasema kama mpaka sasa ukiwa umefaulu kuenda katika uwanja wa Badri, utaona una vijiwe vijiwe vingi ambavyo kuviondosha ni vigumu. Ni uwanja ambao ukiutembea utaumia maguu na utachoka kwa vile vijiwe vijiwe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa masahaba wamechoka kwa mwendo mrefu, akawateremshia mvua ambayo mvua ikishuka huifanya ardhi ikashikana, hata ule mchanga tifutifu hushikana ukawa mwepesi we kuutembea. Mwenyezi Mungu akateremsha mvua, vile vijiwe vikashikana na ardhi, ili kusudi iwe sahali kwa Waislamu kutembea katika ardhi ile. Kwanza. Pili, mvua hii baadhi ya wanazuoni wanataja, akiwemo Ibn Jarir kupokea kwa Ibn Abbas, kwamba sheitan alikuwa amepita katika baadhi ya vifua na nyoyo za Waislamu akawatia shaka, na ndio tabia ya sheitani kumtia mtu shaka. Aliwatilia, aliwaingilia katika vifua, ikawaambia sasa nyinyi wengine wenu hata bado hamjatwahirika, wengine wenu hata maji ya kunywa hamuna, wengine wenu bado pengine hata mtu ana janaba halafu mnataka kwenda kupambana na Muhammad, kupambana na Makureish, nyinyi mwachekesha sana. Basi si kwanza mngepata maji mkajitwahirisha, ndio mjijue kweli nyinyi Mungu yuwapenda, mupambane. Nyinyi hata maji hamuna. Mwenyezi Mungu akateremsha mvua kama aya inavyosema, wayudhhiba ankum rijza shaitan. Mwenyezi Mungu awaondolee wasiwasi, babaiko na uchafu wa shaitan, waliyarbita ala qulubikum wayuthabbita bihi alaqdam. Mwenyezi Mungu aliteremsha vitu viwili hapa, aliteremsha usingizi na mvua. Na Waarabu wanamsemo husema al-amnu munimun wal khawfu mushirun. Amani huleta usingizi, ukalala vizuri penye amani. Hofu huleta kukesha, ukiwa na hofu hulali. Bwana mmoja alipotumwa wakati wa khilafa Saidina Umar, alitumwa ende akamuone huyo Umar ni nani.
Mbona yuasifika ulimwengu mzima? Amefanya nini mpaka asifike? Akaja mpaka Madina, akauliza nyumba ya Amirul Mu'minina ni ipi? Akaelekezwa ile, akaona kijumba kibovu kibovu, kijumba ambacho hakikuelekea elekea. Akaona hapana, sisi kule kwetu viongozi wetu waishi kwenye mijumba. Ukiambiwa mwenyewe ile ndio nyumba ya kiongozi wetu, wasema naam, yaonekana ni mtu wa kisawasawa. Mimi naonyesha kijumba kile pale, kile ndo cha kiongozi wao. Akaona hapana, hebu naomba kumuona huyo kiongozi mwenyewe. Akaelekezwa, akaambiwa ona huu kichaka hivi, msitu kidogo, ingia, yuko huko. Bwana akaingia katika kichaka, akaenda mpata Sayyidina Umar radhiallahu anhu amelala chini kwenye ardhi, kisha amekusanya kusanya mchanga namna hii kama mto, mwenyewe apiga usingizi hata habari hana, ndani ya kichaka peke yake. Wakati wewe ukiwa kiongozi hutembei peke yako, ukiwa kiongozi kila wakati waogopea maisha yako zaidi, kwa sababu katika uongozi wako umenyang'anya, umedhulumu, umesema urongo, ulidanganya watu. Sasa kila wakati una hofu kuhusu uhai wako. Wewe ukitembea lazima utembee na mtu wa kukulinda. Yule bwana kumwona Sayyidina Umar, ndio pale alisema yale maneno makubwa ambayo mpaka kiyama kitakaposimama maneno hayo bado ni mfano mkubwa. Alisema, aminta fanimta ya Umar, adalta faaminta fanimta, umefanya uadilifu ndiyo maana kukawa na amani, ndiyo sababu ukapata usingizi. Yani Sayyidina Umar alikuwa muadilifu, na uadilifu waleta amani, na amani yaleta usingizi, utalala vizuri wewe. Na ndio masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Mwenyezi Mungu akawajaalia wakapata usingizi, kukashuka na mvua, wakajitwahirisha mwenye kuoga. Qur'ani yasema Mwenyezi Mungu aliyateremsha haya liyuthabbita bihi alaqdam, ili nyayo zipate kuthubutu, yani watu wapate kuwa na nguvu. Na naam, usingizi uliwapa nguvu ya kuamkia kesho kwenye vita, kama ambavyo ukiwa na uchofu mwingi ukilala siku ya pili utaamka na nguvu, na ile mvua iliwapatia nguvu zaidi. Kwa hiyo walisafishika kimadian na kimaanawia, siku ya pili wakawa wako tayari kupambana na adui yao. Katika maajabu yaliyotokea sasa, walipoamka siku ya pili na wako sawa sawa sasa, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia katika kuwapanga masahaba zake, kuwapanga mpangilio wa kivita, na mpangilio aliyoupanga Mtume siku hiyo haujatanguliwapo kupangwa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, katika suratu Safi, Mwenyezi Mungu ametuambia maneno makubwa. Mwenyezi Mungu amesema, inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa kaannahum bunyanun marsus. Mwenyezi Mungu yuwapenda wenye kupigana jihadi wapange swafu kama jengo lililopangwa vizuri likajengeka kisawasawa. Watu wakienda kupigana jihadi wakiwa wamepanga swafu wanapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko watu kusimama. Na ndio ukaona kila tukiwa kwenye jambo ambalo ni wengi wengi, tutatakiwa tujipange sisi Waislamu. Tukiwa kwenye swala ni dharura tujipange, swafu zilingane sawa, watu washikanishe maguu yao, washikanishe mabega yao. Usisimame wewe hapa mwingine kule, yani kana kwamba kuna ugomvi namna hii. Mwenyezi Mungu hapendi sehemu ambayo tuna mkusanyiko tukae kwa swafu ambazo hazieleweki. Mwenyezi Mungu hapendi. Na ndiyo katika mambo ambayo ni dharura tuyajue, ndugu zangu, mtu kuingia masjid akute safu iko mwisho, kwa mfano kumebakia nafasi ya watu wawili, mmoja yeye aanze safu nyingine, ni katika makosa, ni katika mambo ambayo ulama wamekemea.
Ukiona nafasi katika safu, penya uizibe ile nafasi, kisha ndiyo laini nyingine ianze. Kuanzisha laini nyingine wakati laini ya mbele bado haijazibika ni katika makosa, ingawaja ni katika mambo ambayo huenda misikitini kwetu yanafanyika, huenda katika misikiti yetu twayashuhudia. Mtu akija, huwa kuna baadhi ya watu wanapenda kuswali vipembeni. Swala ikikimiwa, msikiti kibla ni hapa katikati, imamu ameshaingia, kutapanga watu hapa watu 10, yeye atakuwa yuko kipembeni mwisho. Aita watu walioko nyuma waje wajaze ile mpaka wamfikie yeye kule. Yeye hata kuondoka kuja huku, ataka watu wajaze wamfikie yeye. Kwa hiyo ukitokea yuko kuangalia nyuma, kuonyesha ishara, njoo ingia hapa, njoo, watu waiunganishe ile laini, yeye yuko huku mwisho, hataki kuenda kule. Si uzuri jambo hilo. Uzuri wa kuingia msikitini ni kukimbilia katika safu ya mbele, na kila ikiwa upande wa kulia ni bora zaidi kuliko upande wa kushoto. Uzuri wa kuingia msikitini ni pale ambapo pana mwanya katika laini, pawe patakavyokuwa, unakimbilia unauziba ule mwanya, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuambia yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa, Mwenyezi Mungu apenda safu. Ndio ikawa imamu ni dharura kwanza, kabla hajaanza swala kidogo ageuke nyuma, aangalie watu wamejipanga sawa, angalau laini ya